Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Gutteres amewataka wajumbe wa mataifa kuelewana ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya mwisho wa kongamano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi huko Dubai. Haya yanajiri huku ikiarifiwa kuwa masuala ya kufutilia mbali kabisa matumizi ya kawi zinazochafua hewa likisalia swala tata. Rais wa COP 28 Dr. Sultan Ahmed Al Jaber pamoja na mashirika ya kijamii yanatarajiwa kutoa kauli zao baadaye hii leo.
It's time to seek compromise for solutions without compromising on the science or compromising on the need for the highest ambition. In our fractured and divided world, COP28 can show that multilateralism remains our best hope to tackle global challenges. Specifically, I ask parties to ensure maximum ambition on two fronts. First, ambition on reducing greenhouse gas emissions. Second, ambition on delivering climate justice. The global stocktake must offer a clear plan for a tripling of renewables, a doubling of energy efficiency, and a single-minded focus on tackling the root cause of the climate crisis.